Lakini kuacha utani, nani angenuia kumdhuru Mrima? Mtu asiye hatia, mtu wa watu. Mmoja kati ya wafanyikazi wenzake alisema siku moja. Mrima huenda asiwe na utajiri wa kupigiwa mfano, lakini hamkuona jinsi mwanamke yule alivyokuwa mkali baada ya kuzuiwa na msimamizi? Niulizeni kwa nini ikawa vile. Wote walicheka, hakuna aliyetamka jingine. Upelelezi wa polisi haukufika popote. Hakuna aliyemjua mwanamke yule. Hakuna aliyemjua mwenye gari lililomleta pale. Mangwasha na Mrima wakaanza maisha yao mapya ya ndoa, maisha yaliyotawaliwa na bashasha, nyemi na furaha kuu. Walishibana mahaba, walicheka lililochekesha, wakalia lililoliza. Ndoa yao ilinawiri, wakabarikiwa na watoto wawili, Sayore na Kanjewa. Waliwalea kwa tunu, wakawatimizia mahitaji yao yote. Watoto hao walivuta maungo wakajiunga na shule ya msingi hapo Taria. Lakini muda si muda mambo yalianza kwenda upogo. Mrima alianza kushiriki ulevi, akawa anakesha katika vilabu vya pombe. Watoto walishinda wakimsumbua mama yao, walitaka kujua aliko baba yao. Mama hakuwa na jibu ila kuwapumbaza kwa ahadi za uongo. Mwishowe Mrima alikosa kufika kazini mara kwa mara. Alianza kuhepa kazi na kupotelea ulevini. Alipofika nyumbani alikuwa hatazamiki. Nguo zilikuwa chafu, zilinuka uvundo wa pombe. Nywele zake zilitimka. Macho yake daima sasa yalikuwa mekundu kama ya mvuta bangi. Haya yalimshangaza Mangwasha sana. Akaanza kuchunguza kilichosababisha mabadiliko hayo ya ghafla ya mumewe. Afadhali kujua ukweli hata ingawa mchungu. Alifahamu kwamba maisha siyo kugojea tufani ipite, bali ni kujifunza namna ya kucheza ndanimwe. Naye alikuwa amekabiliwa na tufani ndani ya ndoa yake, hivyo hakuwa na budi ila kuikabili. Alijua mumewe hangeweza kulewa pombe kila siku, kwani mshahara wake haungemruhusu. Lazima amejiunga na kundi la marafiki wenye pesa wanaojaribu kumpotosha, Mangwasha aliwaza. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake wa chada na pete, Mbugulu. Huyu alikuwa mfanyikazi katika shirika moja la kibinafsi kama mhazini. Mbugulu alikuwa mwanamke mtulivu na mcheshi kama Mangwasha. Mumewe aliyempenda sana alifariki kutokana na maradhi ya pumu. Kwa bahati mbaya hakumwachia mtoto yeyote. Wanawake hao walipendana sana. Walisaidiana kwa mambo mengi, hasa yale yaliyohusu familia zao. Walipokuwa watoto wadogo huko kijijini kwao katika eneo la Degoni, walicheza pamoja, walisoma pamoja, wakalia na kucheka pamoja. Walipitia yote mazuri na mabaya katika kukua kwao, wakaonja matamu na machungu pamoja. Wazazi pia walihusiana vizuri, waliishi kama ndugu, wakafaana kwa mengi. Mangwasha alimkuta rafiki akibarizi uani. Upepo mwanana wa dhuhuri ulimrambisha ulondo, akawa anasinzia taratibu. Nyayo za majilio ya Mangwasha zilimfumbua Ngulu macho. Alipomwona mwenziwe, alimkimbilia na kumkaribisha kwa bashasha. Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai. Hata usilete, sina hamu ya chai mwenzangu, nina machungu moyoni. Ndiposa nimekuja unisaidie kuyapunguza, kwani kuyamaliza hutayaweza. Mangwasha alitamka akijipweteka kitini. Lo, ni yapi tena hayo mwenzangu? Mbugulu alitaka kujua. Ni Mrima. Amekazana kunitumbukiza kaburini mapema niache wanangu. Unakumbuka nilikutajia kwamba tabia ya Mrima imebadilika sana siku hizi? Naam, ninakumbuka. Lakini sikudhani yatafika hapo, Mbugulu alitamka kwa wasiwasi. Mangwasha alimsimulia Mbugulu yote yanayomsibu.
Alimweleza jinsi anavyojitwika jukumu la kuwasomesha, kuwalisha na kuwavisha watoto wao peke yake. Ile jadi ya mwanamume kuwa kichwa cha nyumba sasa haipo tena. Magwasha kishaivunja jadi hiyo bila kutarajia wala kunuia. Mrima haonekani kujitwika majukumu yake ya unyumba tena. Anakesha na kuamkia ulevini. Hana habari tena kuhusu familia yake. Haya yalimchosha Magwasha, wala hakudhani Mrima angebadilika kiasi hicho. Lazima kuna sababu. Ama kweli, kabla hujafa hujaumbwa, Mbugulu alitamka. Sababu ipo, ndiyo maana ninataka unisaidie kutatua jambo hili. Sitaweza peke yangu kwani majukumu yangu yamekuwa mengi siku hizi, alitamka Magwasha kwa masikitiko. Pole mwenzangu, usiwe na wasiwasi, niachie mimi hilo. Hautapita muda, nitayajua yote, Mbuguru alimhakikishia. Baada ya siku mbili, Magwasha alishangaa kumwona mzee Sagilu nyumbani kwake. Alimkaribisha shingo upande. Baada ya salamu, alitaka kujua lililomleta kwake. Ebo bibi, hutaki kutembelewa? Ninawafahamu wanaonitembelea, sidhani wewe ni mmoja wao, Magwasha alitamka bila kumtazama. Nisikilize cha urembo, tena unisikilize vizuri sana. Wakati mmoja nilitaka sana kukuoa, nawe ukaringa, ukamkimbilia kijana yule mpuuzi, mlevi na aka koma hapo mzee. Mie siye sihaba au wale vibiriti ngoma unaowazuazua kwa pesa. Usinitajie ya mume wangu maana hayakuhusu, Magwasha alisema kwa ukali. Sagilu aliachilia kicheko kirefu. Kicheko hicho kilizidi kumkasirisha Magwasha. Kicheko kilipaa na kiliposhuka kilimwacha mzee huyo na kikohozi cha kusingizia. Alisafisha koo akatamka, kumbe unamfahamu Sihaba? Wajua sasa ungekuwa unakunywa na kula vya bwerere. Nisingekuruhusu ufanye kazi. Ungekuwa malkia wa kuheshimika, si mama wa kuombaomba usaidizi. Ungekuwa unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi ya askari, kwenye magaogao kama haya. Ungekuwa unatumikiwa na vijakazi. Kila unapokohoa wanakuja mbio kukuangukia, kutaka kujua haja yako. Kisha alisita akacheka kidogo na kusema, wajua mumeo aliko? Amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walalahoi. Ukienda huko hutamkosa mzee Sagilu. Siko tayari kuyasikia hayo. Tuheshimiane tafadhali. Ninaomba uondoke. Magwasha alitamka kwa upole huku machozi yakichungulia machoni. Muulize anatoa wapi pesa, atakuambia. Mzee huyo alitamka na kutoa kicheko cha fedheha alipokuwa akiondoka. Maneno ya Sagilu yalimkata maini. Alihisi kisunzi. Akakaa kitini akilia kwa huzuni. Aliwaza kwa nini mzee yule alikuja kwake kuupigilia msumari wa moto kwenye kidonda cha moyo kinachotoa damu. Kwa nini alikuja kupaka pilipili kwenye kidonda kibichi? Tangu nikiwa msichana hajakosa kuniandama, aliwaza. Ghafla alipanguza machozi akatamka kwa sauti ya chini, labda anajua hasa kule aliko Mrima. Ngoja kidogo Magwasha, hebu vuta fikira. Alisema nimuulize Mrima wapi anatoa pesa zake. Ndiyo, anajua kule aliko na anajua anayemfadhili. Mama yangu, isiwe ni Mungu wangu. Magwasha, fungua macho sasa. Magwasha aliutupia mtandio wake mabegani, akatoka mbio kuelekea kwa Mbugulu. Alikimbia kama mwehu. Hakujali kusalimia wapita njia, hata wale aliowafahamu. Alipiga mbio hadi akafika. Alimkuta Mbugulu akifua nguo zake. Mbona mbio hivyo mwenzangu? Unafukuzwa na nani? Mbulugu alimuuliza bila hata salamu.
Hakuelewa kwa nini Magwasha akamjia wimawima jinsi ile huku akihema kama afukuzwaye. Nishajua, nishajua anakokwenda Mrima. Mpeleke, twende tukamtoe huko, Magwasha alitamka, pumzi zikimpa. Tulia kwanza ili umakinike ndipo uniambie kwa tuo, Mbugulu alishauri. Alimletea bilauri ya maji ya matunda akayabugia kwa pupa. Alitulia kwa muda kisha akainua macho yake kumtazama Mbugulu. Machozi yalimtoka ghafla. Alianza kulia upya sasa. Mbugulu alijaribu kumtuliza lakini bure. Aliamua kumwachia alie hadi machungu yaliyo moyoni yamtoke. Kulia ni dawa ya majonzi pia. Baada ya muda mfupi, Magwasha alitulia. Alikurupuka kutoka kitini na kumwambia Mbugulu amfuate. Subiri kwanza, wajua mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Mbugulu alihadharisha. Kama ni mila, basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno, si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba itateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anakobarizi? Niambie. Ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi kwenda kumtoa mumewe ulevini akamhudumie mwanawe? Magwasha alimuuliza kwa hamaki. Kisha akakumbuka wosia aliopewa na mamaye kwamba jawabu zuri la hasira ni kimya, kwamba hasira hazijengi mbali hubomoa na kuzima taa ya busara. Pole mwenzangu kukujia na mazunge yangu namna hii, Magwasha alinyenyekea. Naelewa, najua ulionayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza tuyapime mambo vizuri, Mbugulu alishauri. Baada ya kusimuliwa yote yaliyojiri, Mbugulu alimsihi Magwasha wasiende huko kwenye vilabu vya pombe. Hapana, nipeleke Mbugulu, nakuomba twende ili nishuhudie mwenyewe, Magwasha alisihi. Mwenzangu, najua kungwi wako pia hakukufunza hivyo. Narudia tena, usimfuate mumeo kwenye makao ya starehe. Msubiri afike nyumbani kisha upate kujua uyatakayo, Mbugulu alishauri. Potelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili, tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhuluma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Huu unyenyekevu wa kijinga siutaki. Ujadi wa utumwa hauna nafasi katika maisha yangu. Huoni mambo sasa yamebadilika? Magwasha alipandisha utambi. Naelewa unavyohisi, alianza kutamka Mbugulu, lakini akamkatiza usemi na kusema, huelewi, huelewi hata kidogo. Mumeo kamwe hakuwa mlevi. Alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe. Ah, leo Mrima amekuwa hivyo? Fikiria jinsi mlivyopendana, jinsi mlivyosaidiana kwa mema na mabaya. Msubiri aje kisha muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu? Mbulugu alisihi. Utakuja nami au huji? Magwasha alisimama tayari kuondoka. Twende nawe hadi kwako nyumbani. Nitakusubiri huko hadi urudi. Mbali si vyema kuandamana nawe, Mbugulu alishauri. Magwasha alipumua na kutamka, ama kweli mtu hashauriani na mwoga kuhusu vita. Ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Haya, twende basi. Wanawake hao waliandamana hadi kwa Magwasha. Mbugulu aliamua kumsubiri mwenziwe hadi atakaporudi. Magwasha alitoka mbio kuelekea kwenye mabanda kunakouzwa vileo mbalimbali. Eneo hili lilijulikana kwa jina maarufu kama Pondamali. Alijua hatamkosa Mrima mahali hapo. Alijua pia kwamba makazi haya ya walevi ndiyo yaliyokuwa mashukio ya mumewe. Hapa ndipo alipouponda mwili na kupoza utu wake. Vijipesa alivyokuwa akipata kama mshahara vilipondwa hapa na malofa waliovizia vya wenziwe, vijisenti ambavyo Havikuweza hata kuikimu jamaa yake. Alijitanda mtandio wake kichwani na kuuficha uso wake alipokaribia mabanda hayo. Harufu kali ya pombe za kila aina ilianikiza. Aliziba pua kwa mtandio wake. Njiani alikumbana na walevi waliozua vitimbi vya kila aina. Wengine waliimba nyimbo zisizokuwa na mahadhi, ilhali wengine walibaki kutoa vicheko vilivyowaudhi wapita njia. Hapa na pale aliwaona wengine wakitapika ovyo baada ya nishai za ulevi kunoga. Wale waliolewa chope walilala kando ya njia, mikoromo yao ilisikika tokea mbali. Wengine walipepesuka manjiani huku wakiwatusi wapita njia kama wehu. Baadhi yao walijisaidia kando ya njia bila kujali wanaopita mahali hapo. Kati ya hawa kuna mmoja aliyemshangaza Magwasha zaidi. Alidhani mumewe ndiye aliyemwonyesha vitimbi kupita nyimbo za kilevi alizoimba, lakini huyu alivuka mpaka. Ilimbidi asimame kando ya njia kwanza mlevi huyo asipitukie mbali, kwani hata naye angeimbwa.